Yes, bwana, kama vile ambavyo ilitabiriwa mwaka 2024 Kings Music Records, record label hii ambayo ni iko chini ya usimamizi wa mtu mzima Alikiba itafanya maajabu, na hiyo ilitabiriwa mapema zaidi mwaka jana mwishoni mwishoni, kutokana na yale mambo ambayo tulikuwa tunayaona kupitia Kings Music Records. Lakini pia mwanzoni mwa mwaka huu tumeona mambo mengi sana ikiwa yanatokea, ikiwa ni mwezi wa kwanza tu vitu kibao vikawa vishatokea, lakini this time around na kuletea breaking news kutoka Kings Music Records, na hii ni kuhusu wasanii wawili wakali kabisa hapa. Ni anamzungumzia Vanillah Music pamoja na Tommy Flavour. Je, what's up kuhusiana na wasanii hawa wawili? Niko hapa kujuza hayo yote. Kabla ya kuanza, nikukaribishe wewe ambaye bado haujagusa maneno mekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, usitunyime hiyo. Fanya jambo rahisi kabisa na la kiungwana kuhakikisha kwamba unagusa maneno mekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi rasmi kabisa na kamwe hautopitwa na mastori yoyote ambayo yanazidi kutokea kupitia hapa The Highlands Creation East Africa kwa mimi Southboy. Now, kama ambavyo unajua, Kings Music Records bwana imekuwa ni lebo ambayo imechangamka tangu mwaka jana mpaka mwaka huu, wameingia kwa mbwembwe kabisa, na of course wanaendelea kufanya poa heka katika headlines, hauwezi ukakosa, au sio? Na hii it's all about good music, au sio? Na kama ambavyo tunajua Kings Music Records ni record label ambayo ilikuwa imepoa sana, lakini this time around au wamekuja kitofauti zaidi, na kama ambavyo wametuahidi ya kwamba zitakuwa zinaangusha ngoma back to back, na of course mkwaju utaendelea kutolewa mpaka pale ambapo mashabiki wenyewe watasema basi, au sio? So hii inahusu wawili kama ambavyo nimekujuza hapo mwanzo, moja ya wasanii ambao wana talent kubwa sana, moja ya wasanii ambao when it comes to good music nadhani hauwezi ukawakosa. Of course uandishi mzuri, melody nzuri, lakini pia ni wasanii ambao wanauzika sasa hivi sokoni, wanaenda vizuri, na of course hauwezi kuwakosa vijana wawili hapa. Namzungumzia Tommy Flavour, moja kati ya wasanii ambao wana muonekano mzuri na wa kistar kabisa, na of course kipaji pia kinazungumza, lakini kadhalika pia Vanillah, moja ya wasanii ambao sasa hivi wanatajwa kuwa na pen game kali zaidi katika game ya Bongo Flava. Nadhani hakuna mtu ambaye anaweza kabisha kutokana na hilo. Nao Tommy Flavour kupitia Instagram yake, au sio, amepost clip video ambayo ina urefu wa sekunde 38 akizungumzia kila kitu kuhusiana na swala zima la ujio wa ngoma yao mpya kati yake yeye pamoja na msanii mwenzake kutoka Kings Music Records. Hapa namzungumzia Vanillah Music, ambapo video hiyo inamuonyesha Tommy Flavour akiwa kama nje au ama nje ya chumba fulani, ikiwa ni ndani ya nyumba bado nje ya chumba fulani, ambapo anawaambia jamani, niko na surprise yenu. Then baada ya hapo anafungua mlango na kuingia ndani katika hiyo inaonekana kabisa katika ni home studio yake, au sio, ambapo Vanillah amekaa pembeni na Keys ni producer huyo, akiendelea kufanya vitu viwili vitatu katika mashine pale, na of course Vanillah anakuwa surprised, na baada ya hapo Tommy Flavour anamuomba Vanillah ama anamuomba Keys play mdundo kidogo ili watu wapate kusikia ama wapate kuipata surprise hiyo kutokea kwa wawili hao. Na kama ambavyo tunajua chemistry ya watu hawa wawili of course ni unmatched, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wana collab, wamekuwa na watu ambao wana chemistry nzuri sana, na hii utaikumbuka katika ile ngoma ya Tommy Flavour inayokwenda kwa jina la Wine for Me, bonge moja la collab ambayo wameshirikiana vijana hawa wawili na ilikuwa ni collab yao ya kwanza, na of course watu walizimika sana sana na ngoma ile ni kutokana na chemistry ama ile flow ya wasanii hawa wanavyoendana wakiwa katika ngoma moja. So you can imagine kwamba kwa ngoma ya aina hii itakuwa ni ngoma ya aina gani ambayo inakuja this time around, kwa sababu Tommy Flavour pamoja na Vanillah Music ni wasanii ambao wana chemistry nzuri. So this time around watakuja na ngoma nyingine ambayo ni mpya kabisa kutokea pale pale nchini kutokea Kings Music Records, ambapo kitafanyika kitu kimoja kikubwa sana baina ya wasanii hawa wawili, na hii ni ngoma ambayo tayari imeachiwa. Tommy Flavour kupitia ukurasa huu alisindikiza video hiyo na caption isemayo nipeni tarehe wimbo utoke, maana nikimwachia Vanillah Music akamtagi hapo naona atachelewesha, akaweka na emoji fulani hivi za kucheka cheka, akimaanisha kwamba Vanillah anaweza akachelewesha mambo bora. Na of course Vanillah naye hakusita, akaingia pale katika section ya comment, of course akadondosha comment yake kwa kuandika kwamba da, mbona da hakuna namna, watupe tu tarehe maana ushachomoa beti mtu wangu, au sio? Na vimoji fulani hivi vya kushangaa, vya kuona kabisa hatari inakuja. So this time around nadhani itakuwa ni collab baina ya Tommy Flavour pamoja na Vanillah Music. Bado watu wanaendelea kudondosha comment katika video zile, na of course wanahitaji sana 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 ngoma hii itoke, na hii ni kutokana na chemistry nzuri ya wasanii hawa ambayo imetengenezwa kupitia pale pale Kings Music Records. So this time around, baada ya Iyanya kuingia studio pamoja na Tommy Flavour na kuandaa jambo lao, Tommy Flavour hajalala, ameingia tena studio pamoja na Vanillah, msanii mwenzake kutoka Kings Music Records, na of course wana jambo lao ambao wanakuja kulileta hivi karibuni. So tuambie hapo chini kwenye section ya comment, je, unadhani ubora wa wasanii hawa wawili unatosha kutupa remix ama unatosha kutupa ngoma back to back kiasi hichi? Kwa sababu gani? Wasanii wa Kings Music wapo kama watano hivi kujumlisha na Alikiba mwenyewe, au sio? Lakini imeonekana kwamba Hawa wawili wanapendeleana kutokana na chemistry walionayo. Je, wewe unadhani kwamba ni muda sasa tuone k2ga labda na TOMMY FLAVOUR, ABDUKIBA na Vanillah? ABDUKIBA na Vanillah tushaona, lakini hatujaona chemistry ya TOMMY FLAVOUR pamoja na wasanii wengine wawili. Hapa namzungumzia ABDUKIBA pamoja na k2ga. So what's up kuhusiana na hilo? Karibu sana kudondosha comment yako hapo chini, lakini pia usahau kulike video hii pale ambapo unaendelea kutizama, na of course pitia katika channel hii uweze kupata habari kibao kabisa zinazohusiana na mastaa wa muziki. Hii ni The Highlands Creation East Africa na mimi ni Southboy. Karibu sana, endelea kuenjoy hii kupitia hapa hapa The Highlands Creation East Africa ukiwa nami. Thank you so much kwa kutizama hii pia.